Kupandisha timu. Kweli mwaka 2000 tumepambana, tumepandisha 82, mwaka 2001 tumecheza ligi, tumefanikiwa kupanda daraja. Mwaka 2002 tumeanza kucheza ligi daraja Super League. Tumecheza. Yaani mimi nacheza daraja la kwanza tayari nishaitwa timu ya taifa. Na kocha alikuwa Mshindo Msola. Kaniita, tumekuja nimecheza national team. Yaani maisha ndio hivyo yalivyokuwa yameanza hivyo. Na mimi niliwaambia kabisa mimi hapa sababu kuna mechi itokea, mechi yani baada ya kucheza vile ikatokea kipindi fulani hapa nikawa sijaitwa tena. Lakini kuna mechi tukaja kwa tunacheza na Yanga wakati tumeshapanda ligi. Huwezi kuamini mafurubeki wetu sisi wote wa kulia waliugua wakimwogopa Bibi Nyamila.
Wanamwogopa Edwin Jonas
Wote wanamwogopa Jonas, wakati Jonas yuko kwenye fire, yuko vizuri. Wanamwogopa yule mwalimu wangu, mimi nacheza striker. Yule mwalimu wangu aliniita akaniambia sikia, aliniambia maneno yani maneno fulani ya kishujaa. Aliniambia wewe msela afu mpira unajua. Leo unacheza fullback.
kutoka striker. Alafu
Yani ndo alichoniambia, aliniambia wewe msela, aliniambia wewe msela.
Nyamila.
Alafu mpira unajua unacheza fullback. Nikamwambia ati mwalimu leo Nyamila anapeleka Stars. Saa mbili kasoro mimi na jina natajwa Stars, Chazi Mkwaza anataja mimi nimo. Na kuanzia pale mimi ndo nikaanza kucheza beki.
Wewe uliruka naye fresh tu.
Vibaya sana, lakini kwenye mguu wake Nyamila aliweka mbili. Tulikufa 4 tu, mbili aliweka Nyamila, moja aliweka Shauri Idi, moja aliweka Saudi Maulidi. Kwenye Nyamila aliweka mbili. Lakini mpira unaisha. Nyamila anakuja anambia mdogo wangu kaza. Mpira unacheza hivyo hivyo. Yeah.
Bwana, hongera sana. Nataka utupe sana la wewe ni Simba kukataa Yanga. Inasemekana watu walikuwa wanazungumza bana Jamal wa Yanga akaibukia Simba kwenye mahaba yake. Ilikuwaje scenario, mtu hadithie?
Yanga ni watu wa kwanza kwenye approach. Alikuwepo wakati huo rais wao Kifukwe, walikuja wakani approach, lakini kama nilivyosema before kwamba mimi kuna unasaba na Yanga sikuwa nao since nazaliwa. Kwa hiyo walikuja nikawasikiliza, sababu washawahi kuja before, ile bado niko Itetu daraja ya kwanza walikuja wananitaka mimi nikatupa. Mwaka uliofuata walivyokuja nikaona da, mimi siwezi kwenda nao, lakini wamekuja kuna ile alikuwepo Kifukwe na marehemu Sauko. Nachukua tumeenda pale namna gani, mimi nichukue lao na usajili kama milioni 1.5, mimi nilichukua kati ya mfukoni. Kuna zile fomu za kwanza tu, zile fomu unajua kipindi kile tunasajili kiuni, hamna masuala ya mikataba, hamna nini. Mimi nikalamba ile hela ya kwanza, nimechukua, maisha yameendelea. Simba wamekuja, tuko timu ya taifa, tuko Mwanza tunacheza na Sudani. Walivyokuja sababu wakati niko kambini ilikuwa yani mimi unajua nilikaa kwenye magazeti zaidi ya miezi 4. Kila ukiamka asubuhi Rubigisa yuko Yanga, Rubigisa yuko Simba. Zaidi ya miezi 4. Umeona? Sasa tumeenda mpaka tunaenda na hapo nipo timu ya taifa. Kwa mpaka tunaenda kule, tunaenda Mwanza, tunatoka Benin tunaenda Mwanza, tunaenda kucheza. Zile story haijulikani Rubigisa anaenda timu gani. Lakini Simba ishakuja nikamwambia mimi nataka 1 2 3. Yanga ishakuja nikamwambia nataka 1 2 3. Lakini masharti ya Yanga yalikuwa magumu sana kuliko ya Simba. Na nashukuru Mungu wakati niko national team nilikuwa na kaka zangu Peter Manyika, Steven Mapunda, John Mwansasu, Salvatore Edward role model wangu, sababu role model wangu mimi Salvatore Edward. Yeah, doctor, yani role model wangu yani. Yani yule mimi bado mdogo napenda anavyocheza, yani yule mpaka kesho. Kwa kulikuwa na wale kwa wao wenyewe kwenye wakienda huko wanavutana, huyu mtoto aje kwetu, huyu mtoto aje. Lakini alichoniambia Steven Mapunda siwezi kumsahau mpaka kesho. Kwa ushauri alionipa, aliniambia sikia, hawa wakija waambie unavyotaka na hawa wakija waambie unavyotaka, atakayeshindwa achana naye. Haya maisha. Hapo sasa hivi wewe ndio uko kwenye piki. Kwa hiyo walivyokuja wote niliwaambia hivyo, lakini mimi kisirisiri wa Yanga nikawakazia. Unaona? Wote walivyokuja huku Simba walivyokuja kwa tuko kule, Yanga akawa tayari kwa wingi kunipa kile ambacho mimi nakitaka. Na Simba akawa amekuja baadaye, sababu Simba alikaa nje kidogo, lakini kuna kazi nilifanya Benin. Afu siku hiyo tukawa tunaenda kucheza pale tena Mwanza. Sasa tulivyoenda pale kwa da mtoto huyu na wamekuja hapa, inaweza kuna kitu kinaweza kikatokea. Kwa wale Simba walichofanya, kuna baadhi ya vitu nilikuwa takataka simenti, mabati mabati, sijui nini, sababu nilikuwa na kijengo na nishakianza. Kwa wale Simba walivyofanya, wakachukua kila kitu wakapeleka nyumba. Wakasema, wakamwambia bi mkubwa, masuala ya hela utamalizana na yeye baadaye akimaliza game. Na ile game ya Sudani huwezi kuamini, yani ndo Mungu akikushikia. Nilifanya sana kazi. Lakini pia katika kufanya kazi huwezi ukapatia 100%. Lakini kwa hata nikikosea yule nkamia anasifia tu. Ambaye hiyo bahati mbaya, huyu anajua. Unaona? Yani hivyo.
Kwa hiyo tumetoka jioni tumeenda, mimi nimeenda kumalizana na wale Sauko naye kashampigia simu Mbuna, Mohamed Hussein kampigia simu Lunyamila, wanichukue mimi na Salvo wanipeleke Mwanza Hotel nikasaini. Mimi nampita pale kwenye gari ya Nkamia naenda kusaini upande wa pili pale, yani da namwona mzee yule ananisubiria mimi. Lakini nimeenda nimesaini, nimechukua mzigo wangu, mimi nimeondoka zangu. Tunarudi wale wamekuja kuniteka. Hata hapo ndio walipoona, ndio maana mpaka leo na appreciate sana Magori.
Crescent Magori.
Anajua sana fitina ya mpira. Yani sijui alijuaje niko wapi na alikuja kunitoa anavyojua yeye hivyo. Yani mengine tusende tumalize hivi. Yani story.
Bwana 2003 sasa hapa ndio vijana wengi wanataka kusikia. Zamalek anaondoka kumela mnyama Simba.
Sasa
Tena wazawa wakiwa karibia asilimia 99 kama sijakosea, kama sio asilimia 100.
tulikuwa na forena mmoja tu Ramadhani Waso.
Moja tu Ramadhani Waso akizima kushoto
Marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi.
Amin. Nataka unipe hadithi ya kuelekea hizo mechi mbili za ya Dar es Salaam na pale Masri na namna ambavyo Kaseja aliwaweka salama.
Mechi zilikuwa ngumu. Ile mechi ilikuwa ngumu na ilikuwa yani kwanza sisi tulikuwa tunahofia. Lakini katika kuhofia ujue kapteni msaidizi wetu Pawasa ni mtu mmoja ambaye anaweza kukutoa uoga kwenye hatari. Yaani kuna hatari kubwa kabisa inawafesi. Afu yeye akaja na maneno fulani ya kishujaa. Anawatoa uoga afu nyie wote mnaona kumbe poa. Yaani ndio kilichotokea kwa sababu Pawasa alikuja akasema oya sikieni. Hawa tushacheza nao, tushazima nao sana. Waarabu hawana kitu. Si hao tunazima nao mwanzo mwisho afu hatuambii kitu. Tumsikilizeni kocha Twalibu anasemaje. Na yule kocha alikuja akatusaidia sana. Alitupa mbinu kwa sababu Waarabu, Twalibu Hilali.
Hilali.
Waarabu wao mnavyo sisi tumeshazoea kucheza tunavyocheza ligi ya Tanzania, tunapiga sisi Simba tunasema tunaenda kushambulia namna gani. Sasa wale Waarabu mwanzo walikuwa wanatuacha kwanza. Mnakuja kushambulia, mnapokuja kushambulia wanaweza kumwacha fullback mmoja kule. Kwa hiyo wakati mmezoana huku, wao wakicheza 1 2 3 wakiweka kule, mnajikuta watu wote mmeshaenda mbele, wakipiga hapa mnafunga magoli ya kirahisi. Da, wamefungwa kirahisi kisha sasa kulikuwa na mbinu ambayo walikuja nao Twaibu, akasema nyie sikieni. Tucheze mpira sisi mpaka hapa katikati. Tuende kule mbele tunaacha watu hawa wacheze. Wakipoteza werudi hapa. Kwa hiyo tukawa tukicheza wale kweli wakipoteza sisi tunarudi hapa, tukirudi hapa wakipiga zile nafasi zao walizoweza kupiga kwenye shimo hakuna, sababu anakuta kule kuna Saidi Swedi, sije kuna nani. Na pale akasemaje sasa hapa tunakuelekea, mimi nacheza na mafurubeki wawili. Kwa hiyo mimi na Swedi tunacheza ubavu mmoja.
Wote fullback.
Wote mafurubeki. Alafu huyu namba 7 na huyu namba ngapi?
Hakuna winga
Steve Mapunda sasa subiri pale.
kwenye mbao kwanza, hii shughuli ngumu.
Hao wanacheza hawa mafurubeki. Kwa hiyo mimi nikienda Saidi anabaki. Mimi nikibaki Saidi ameenda. Ndio hivyo tumecheza. Kwa hiyo ina maana nafasi ya kupiga pasi zile hakuna, mianya imeziba. Umeona, tukafanikiwa kutoka hapa tumeenda kule, tumeenda kwenye matuta kama kawaida, mwenye miamba yake kaenda kutufanyia mipango.
Juma K.
Golikipa bora kabisa ambaye sijawahi kumuona, hata baba yangu anamzidi. Yaani golikipa bora alikuwa baba yangu, yani baada ya Kaseja golikipa wa pili anakuwa baba yangu, Kaseja wa kwanza.
Wanasema kulikuwa kuna fitna sana pale Masri. Yaani mechi ile haikuwa dakika ile.
Sana. Sana.
Nasikia James Yanga apumzike kwa amani pia, kocha kutoka nchini Kenya.
Yeah.
Kama ilifika jamani wa penalty goli moja kwanza watatulia hawa. Ilikuwaje ni mazingira ya ugenini ilivyokuwa?
Mechi ilikuwa ngumu sababu mechi imeanza hotelini. Yaani mechi siku ya kwanza tunafika, sababu tunajua mgeni, yani mwenyeji si ndio anakutafutia hoteli. Sasa sisi tumefika hotelini, hiyo hoteli tuliopewa sisi da.
Yani
Unaambiwa ni mtihani sababu floor ambayo tumepewa sisi ina klabu tatu. Yaani floor ambayo tumepewa sisi kulala ina klabu tatu. Ina maana muda wote ni vurugu, wale malaya wanapishana pale huko juu, ameenda hivi afu kidogo amegonga milango na ukitoka umekutana naye hivi.
pigwa tu ulali.
Kwa hiyo ina maana ile kutaka kutiana hamu.
Mtihani.
Halafu ile floor yetu yote waliweka picha zisizofaa. Kwa ina maana kila channel ukiweka channel 10 ya kule kwao ubwabwa, ukiweka channel sijui nini.
Ubwabwa.
Kwa hiyo wachezaji unatujua bana jinsi tulivyo.
Ubwabwa.
Kwa hiyo tunapigiana simu tu, oya weka 108.
Vijana. Unaona? Aye!
Hamna kulala. Yule jasusi Magoli akaona kabisa hapa sio, sababu alikuwa chatumbukia mtaani. Kesho yake asubuhi tunaenda mazoezi, oya kila mtu anapita, kila mtu abebe kitu chake, mabegi yote namna gani.
Aona.
Kwa kempu ikaenda kutolewa, ikaenda kudhaminiwa na Friends of Simba, tukawekewa kempu nyingine kabisa tofauti na ile, tukajitegemea wenyewe. Kwa kila kitu tunafanya wenyewe.
Okay.
Mpaka kuelekea kwenye ile mechi tumeenda, tumecheza, figisu zilikuwa nyingi. Lakini kwa uwezo wa Mungu ilikuwa sio zamu yao, ilikuwa zamu yetu.
Ilikuwa zamu yenu.
Tukafanikiwa, tukashinda, ndio hivyo. Tukarudi oyoyo chinja chinja, maisha yanaenda.
Bwana, yale maneno kwamba mawe yalirushwa, baruti zilirushwa kwa Kaseja.
Yalirushwa sana baada ya mechi kuwa, yani kabla baada inaenda vile, sababu Kaseja alifanya ubaya ambao ndio huu hapa tunaurudia tena ubaya ubwela. Sasa Kaseja alishaufanya before.
Ndio
Kaseja alifanya huko 2003, yani alishafanya ubaya ubwela huko. Sasa sisi hapa tunakuja kurudia ubaya ubwela wa Kaseja aliofanya kule sasa hivi. Lakini Kaseja ashaufanya sana, alifanya ubaya ambao mimi sijawahi kuuona. Yule mtoto muone sura yake nzuri, lakini katili sana akiwa golini.
Kama golikipa Juma K.
Ana roho nzuri. Sijawahi kuona golikipa mwenye yani kama yule. Juma hata sasa hivi ukisema mpe timu ya taifa na kufanyia mambo, basi sisi tunapenda kustafishana tu watu wa Tanzania.
Kweli.
Juma bado mimi ninavyoamini. Nishawahi kwenda Israeli na Peter Manyika. Mimi nilikosa nafasi wakamchukua Peter. Wanakuambia wewe unajua mpira, lakini kuna watu wanaweza kacheza nafasi hii wazawa, lakini huyu tunamchukua kutokana na uzoefu, sababu mtu anapokuwa mzee, golikipa anapokuwa mzee ndo anafanya vizuri zaidi. Kwa umri wa Kaseja sasa hivi ukimpa national team anafanya vizuri zaidi kuliko mtu mwingine yeyote.
Kwa vijana hao.
Lakini tayari tushalazimisha kumstafisha.
Tushafanya amekuwa kocha.
Tumeshalazimisha kumstafisha. Mwacha aende afanye maisha yake.
Hebu tukumbushe kile kikosi cha 2003. Wengi wakumbuki hapa.
Kile kikosi alianza Juma K Juma, kulia Saidi Swedi, kushoto marehemu Ramadhani Waso, Mungu amweke mahali pema peponi, namba 4 Boniface Pawassa. Na namba 4 marehemu Christopher Alex, naye Mungu amweke mahali pema peponi, mshikaji wangu sana. Namba 5 Boni Pawassa, namba 6 Selman Matola. Namba 7 alianza Asmani Machupa. Namba 8 alicheza Matola. Namba 9 alicheza Macho. Namba 10 alicheza
Test.
Mteze. Namba 11 alicheza Ulimboka Makinga.
Na viatu vyake. Hiyo ndo Mwarabu anaondoka.
No.
Nani? Mwacha nani?
Namba 2 Swedi. Namba 3, namba 4 alicheza no, Amri alikuwa nje, ndo nimemkumbuka Amri alikuwa anamkataza Costa, Victor Costa stoke ili Costa alianza hiyo mechi.
Amri. Na Costa alianza ile chuma. Kwa Alex acheza wapi?
Kwa Costa, Alex alicheza namba 6.
Namba 8 Matola.
Namba 8 Matola.
Kwa Pawasa akasema na vipi?
Pawasa alicheza na Victor, lakini Victor dakika ya 5 ashaumia. Alafu ameumia, unajua timu zetu. Tayari ashageuka huku anaangalia, kwa hiyo Twalibu kaangalia, kila akiangalia akamwambia Amri twende, sababu tukagongane pale pako paeleweke.
Ah, no, mtihani.
Kwa alivyonyanyuliwa yeye na Madaraka Selemani wanapasha kule nyuma goli letu sasa. Amri anamplizi Costa, mjomba kaza, kibarua changu kitaharibika hiki.
Kaza malizia.
Kaza.
Waarabu hatari.
Hatari. Kwa kweli Costa kakaza kweli mpaka game inaisha. Ndio vile Mungu, ndio hivyo nilivyokuambia.